Na nini? Na kunyonyesha. Hiyo ndio kazi pekee ya mama. Hizi zingine zote tunafanya pamoja. Si yule baba sasa hivi, yule mama amekuwa baba kabisa. Yaani ni baba. Akivaa suruali na t-shirt yake, kashika na pombe yake, yani ni baba. Sauti yake ni baba. Matendo yake ni baba. Kwa inawezekana hata kujifanya baba na ukawa baba. Lakini huwezi kujifanya baba ukabeba mimba. Huwezi kujifanya baba ukanyonyesha mtoto. Katika eneo hili ninaomba akina mama tusikilizane kidogo kwamba tumekutana na changamoto mbalimbali siku hizi za watoto wa kike kupata ujauzito wakiwa bado wadogo, wengine wakiwa bado wanafunzi. Na hapa katikati ilileta mjadala sana, na hasa Mheshimiwa Rais aliposema mtoto wa kike akipata mimba asiendelee na shule, arudi nyumbani, akae nyumbani kwa sababu ameamua kuwa mzazi. Sasa hapa ilileta utata sana. Huenda kabisa na inawezekana, na sote tunajua kwamba sio lazima kwamba yule mtoto aliamua kuwa mzazi, lakini amekutana na mazingira yamemfanya kuwa mzazi. Sasa huyu mtoto naomba tumtazame kwa tofauti. Mtoto anayepata mimba akiwa shuleni, mama anayepata ujauzito ndani ya ndoa ama nje ya ndoa, ili mradi amekuwa mjamzito, jamii nzima sisi tumchukulie huyu mtu amejibebesha mzigo wa taifa. Huyu ameamua kutuongezea nguvu kazi, huyu ameamua kutuongezea idadi ya watu, na sisi tunataka watu wema. Kwa hiyo mtoto huyu ni kweli ninavyofikiri hata mimi, ni vizuri asiendelee na shule, arudi nyumbani, lakini nyumbani tumpe msaada, tumtunze, tumwelekeze, sababu yeye mwenyewe bado mtoto, anahitaji pia kutoa kiumbe kingine. Tunakuwa na watoto wawili kwa wakati mmoja. Ninajua inauma, ninajua inaudhi, ninajua usingependa na nisingependa kuona mtoto wangu wa kike anakatisha masomo, anakatisha shule, anapata mtoto kabla ya wakati. Lakini imetokea na inatokea sana siku hizi. Ikitokea yule mtoto tumweke kwenye marudi, tumtunze nyumbani, tumruhusu ajifungue, kwa sababu katika tatizo hilo kuna wamama wengi ambao wanaua hawa watoto, yani wanafundishwa kutoa mimba. Kutoa mimba ni kubaya sana. Wanawake waliotoa mimba wanateseka kuliko wanawake waliozaa wakiwa wadogo, kwa sababu pia hata kwenye dini zetu na hasa kwenye Ukristo, mi sijui Uislamu sana wanafanyaje kule, lakini sisi ukisikiliza matangazo kila siku wakisema anayerudishwa kundini huwa ni nani? Ni mwanamke aliyezaa. Huwa anawauliza alizaa peke yake? Mimi nimewahi kuhudumia pia kwenye hizo kanisa, na hapa leo tunaye mchungaji mwanamke. Sijui kama yeye anafanya hivyo, lakini mimi nilipofanya ile kazi nilikataa kuwarudisha wale wanawake na wasichana kundini kabla hawajamleta huyo waliyezaa naye. Na mara nyingi hawamtaji, na hawamtaji kwa sababu ni mtu mkubwa, labda ni mchungaji mwenzetu, labda ni mwalimu wa shule, labda ni mwenyekiti wa kijiji, labda ni mbunge, labda ni diwani, ni mtu fulani anaaminika kuwa wa nini? Wa heshima. Sasa mtu wa heshima ajitokeze aseme huyu ni mtoto wangu, hawajitokezi. Kwa hiyo namwambia binti, wewe umekubali kurudi, rudi kundini, endelea na maisha yako. Lakini kumsimamisha mbele, kumtangaza bila mwenzake, kwa kweli ni upofu uliozidi kiwango. Na sisi kina mama huwa tumenyamaza tu, eti tunakubali yule alitenda dhambi. Kwangu mimi, mtu aliyetenda dhambi ni mtu aliyetoa mimba. Huyo ndio ametenda dhambi, ameua kiumbe kingine, na sisi hatujui, tunamtazama tu amejipamba, anapendeza kama sisi, tunafikiri ni mwenzetu. Kwa hiyo kazi ya kuzaa ni kazi ya kusaidiana. Kazi ya kulea mimba, sisi akina mama wote tunajua kwamba tazama nyuma, uangalie watoto wako. Kila mtoto kwa tabia yake yuko hivyo kwa sababu wewe ulikuwa hivyo wakati ukiwa mjamzito wake. Hebu niambieni kwa dakika mbili, kila mtu arudi nyuma, alafu angalia watoto wako. Mtoto ambaye ulibeba ujauzito ukiwa na amani, una utulivu, una upendo, na yeye anakuwa hivyo hivyo. Mtoto ambaye ulizaa una maradhi, una usumbufu, mara mnagombana kwenye familia, unafukuzwa, unarudi, na yeye anakuwa hivyo hivyo, anakuwa mtu wa mahangaiko. Sasa sisi tunataka kujenga taifa la watu wazuri, taifa la watu wanaowajibika.
Tuwasaidie watoto wetu wanapoingia katika mazingira haya, warudi nyumbani, wajifungue mtoto wao salama, wamlee mtoto, wamnyonyeshe angalau kwa mwaka mmoja, alafu ndio tuanze kuangalia wanaweza kufanya nini. Maisha hayaishii hapo, maisha yataendelea. Nadhani tafsiri halisi ya kwamba mtoto akipata ujauzito arudi nyumbani imepata kampeni mbaya sana, ikaonyesha kama vile sisi Tanzania hatuwataki watoto, hatuwezi kuwasaidia, tunawapinga wanawake na nini. Lakini ukweli tunaujua kina mama kwamba, na wote tunakubaliana kwamba mtoto ni vizuri anyonyeshwe angalau kwa miezi 6 ya kwanza, angalau kwa mwaka mmoja, ndipo maisha mengine yaendelee. Na hivyo hivyo kwa mama aliyeolewa na kwa mama aliyejiajiri ama mama aliyeajiriwa. Tukitaka kutengeneza kizazi cha nguvu, kizazi cha maendeleo ya kudumu na kizazi cha usawa, ni lazima tuwasaidie akina mama wajawazito, ni lazima tuwasaidie akina mama wanaonyonyesha. Hizo ni kazi ambazo kama uchumi wetu ukiwa imara, jinsi ambavyo tumeanza sasa hivi kuimarisha, tutafika mahali serikali itakuwa na fedha ya kutosha kuwalipa wamama wajawazito, kuwalipa wamama wanaonyonyesha na kuwatia moyo wanyonyeshe watoto wao kwa muda mrefu, ili tuwe na watoto wenye afya, tuwe na watoto wenye nguvu, tuwe na watoto wenye akili, tuwe na watoto watulivu. Tunaelewana jamani? Tunaelewana kina mama? Sasa wenzetu watunga sera hili watusaidie na waliweke vizuri kwamba hii ni kazi, na katika kazi hizi mama alipwe kutiwa moyo. Sasa ili mama alipwe kutiwa moyo, lazima kweli tujifunge kibwebwe kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa, uzalishaji kwenye vikundi unakuwa, utoaji mikopo unakuwa, na akina mama wanapofikia majukumu yale ambayo ni wao tu wanayaweza, tuwahudumie, tuwape haki zao. Wale wamama walioajiriwa miezi 3, wote tunajua jamani, haitoshi. Hata wakati mwingine kama ulijifungua una afya mbaya, unakuta bado hujapona vizuri, bado huna nguvu, unatakiwa utoke masaa machache urudi nyumbani, au sio? Haya ni mambo ya kisera. Viongozi mko hapa, tusaidieni. Maternity leave ya miezi 3 kwa mama walioajiriwa kwa kweli haitoshi. Kunyonyesha mtoto masaa 4 kwa siku, unatoka kazini unarudi unakimbizana nini, kwa kweli haitoshi. Ndugu zangu, akina mama wenzangu, sisi taifa hili ndio liko mikononi mwetu. Tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, tuzalishe kwa bidii. Siku tukijifungua, yani huo mwaka mtoto wetu akijifungua, maana sisi wengine tumevuka huo umri, afurahie kuwa mzazi, apende kuwa mzazi. Tuhamasishe watoto wetu, tuambie msiharakishe kuwa mzazi, ni raha kuwa mzazi, ni furaha kuwa mzazi. Unaongeza kizazi, unaongeza idadi ya watu katika taifa letu. Ifanye kwa furaha. Subiri wakati wako, na wakati wake ukifika tumsaidie, tumpe muda wa kutosha. Tukifikia uchumi mzuri kabisa, itakuwa mama akianza kwenda kliniki mjamzito, anapunguziwa masaa ya kazi nje ya nyumbani, anafanya kazi zake kidogo, anarudi nyumbani, anasimamia mambo ya familia yake, anaangalia watoto wengine wageni, anapumzika ya kutosha, anafanya mazoezi ya kutosha, na akijifungua mtoto wake anapewa mwaka mzima kunyonyesha. Akitoka hapo mtoto anatembea na kwenda shule, au sio? Hiyo dunia inawezekana, inawezekana kabisa. Sijawahi kufikiri kwamba shule zetu zingeletewa fedha katika mkoa wa Kilimanjaro peke yake zaidi ya bilioni 1 na karibu nukta sita kwa mwezi tunaletewa. Ni vile sisi tuna mashule mengi. Kama tumeweza kuletewa fedha bilioni 1 na zaidi ya mashule, tuendako tutapata bilioni nyingi zaidi za mashule na tutapata mabilioni ya akina mama. Tuwape akina mama watufanyie kazi nzuri ya kuzaa watoto wenye utu na tunaowahitaji katika taifa letu. Waheshimiwa viongozi mliopo pamoja na akina mama wote, kazi hii ya kukumbuka mchango wa akina mama kwenye jamii ni kubwa na hakuna mtu anaweza kuimaliza kwa masaa haya machache. Mimi mkicheza tu hapa ninaona jinsi tulivyo matajiri, tulivyo na utajiri mkubwa kwenye karama za kina mama. Waliposema, alipoimba huyo superwoman, unaona huo superwoman kwenye uso wa kila mwanamke. Ndivyo inavyotakiwa.